Nakuuliza unaniletea masiala mimi?
Kivipi babu mnani?
Huyu mimi mdogo wangu. Huyu mimi mdogo wangu. Oya babu.
Yule ya kuongelea au unaona hapa kupo open. Tuingie kwa hapa ndani basi.
Sasa hapa nikakufikia mara shule.
Sasa hapa sio kwa kuongelea, kama nakwambia tuingie kwa ndani. Wewe unaona mazingira yenyewe mabovu, njoo ndani. Njoo tuongee ndani.
Sasa kuniambia nini? Kwani kama nachelewa shule ujue.
Mbona sasa unataka kama ubishi ugaigai na wewe wakati tushaongea vizuri na tunakuja huku tunaongea tunakaa sehemu ambayo private hivi, pa kujificha tunajificha tunaongea mambo yetu.
Sasa mengine hamna, mimi huko sijazoea.
Kwani unafikiri tunakaa sana? Hatukai sana. Dakika moja tu au mbili tu. Wewe mwenyewe ndo unajichelewesha. Unajua mpaka sasa hivi
Ila leo Jumatatu shule, mimi nitachelewa.
yaani toka tumeanza kuongea kubembelezana sasa hivi tungekuwa tushamaliza tumeondoka. Umeenda zako labda umeenda shule au umeenda wapi? Sijui unanielewa. Mimi dakika kadhaa, dakika mbili tu. Mimi nimekupa vitu vingapi wewe unashindwa kunielewa? Nimekupa vitu vingapi?
Kwani nilikuomba? Nilikuomba siku mimi.
Hata kama hujaniomba ndio, lakini wewe mwenyewe jiulize. Ushakula vitu vingapi? Ukimisi chipsi unanitafuta mimi. Ukimisi sijui kitu gani unanitafuta mimi.
Haya, ongea nakusikiliza, ongea.
Umekula sio, siwezi kuongea hapa, nishakwambia siwezi kuongea hapa, mazingira yenyewe unaona mabovu, sio ya kuongelea hapa. Wewe kubali, ingia ndani hivi dakika mbili, tatu, mimi nusu saa nishamaliza shughuli, tunaondoka kila mtu na njia yake. Twende bana. Na nakataa vitu vidogo. Umesikia?
Oh, inakuwaje wanangu?
Fresh ni aje bro?
Fresh, shwari.
Poa vipi?
Mbona uko na mwanafunzi huko?
Kwa hiyo kama mwanafunzi wewe nakuhusu nini babu?
Ah, ngoja nikujazie watu. Ngoja.
Achana naye tu nimalizane. Oya mwanangu, acha kung'aka mwanangu, vitu vidogo tu mwanangu.
Vitu vidogo wewe na mwanafunzi wa.
Haya, oya sikiza.
Alafu ujue muda wa shule huu.
Blaza, haya mapito tu, hata wewe kesho na kesho kutwa atakukuta mwanangu. Wewe unashindwa kuishi kiume kama na wanaume.
Basi sema nini?
Wewe unajua mimi naongea naye nini huyu mwanangu na
Basi fanya mchakato. Malizane kiume basi.
Ah, sio hivyo mwanangu, watu hatuishi hivyo babu. Ngoja basi mimi nikupoze nini utulie babu. Ah, mwanangu na mind vitu vidogo. Ah, mazingira mwanangu kama hapa. Shika mwanangu hapa tulie.
Sasa hiyo nini?
Ah, babu mimi mwenyewe sina kitu.
Issue kubwa kama wewe unanigea buku mwanangu.
Sasa ndakugia shilingi ngapi? Mwenyewe na 3,000 tu hapa nilipo. Yaani na 3,000 tu.
Tatu.
Umesikia mimi nikugia buku na baki 2,000. Mimi mwenyewe ndio hivyo, yani tunagawana umaskini, mazingira. Wewe unaelewa mwanangu. Kibingwa mwanangu. Yaani kama kifumba mdomo, kifumba kinywa ndo tunapiga kufuli au sio domo li.
Basi tufanye kwa ajili ya nauli eh?
Shika mwanangu. Hiyo utavuta hata sigara, utakunywa hata soda baridi.
Sema mimi nitakujia.
Oya mwamba. Fresh mwanangu, wewe unaelewa mwanangu, kiume mwanangu.
Wala usijali.
Tulia mwanangu, ushone namna gani nini?
Ah, kibingwa.
Minya basi mwanangu, au sio?
Poa, wala usijali.
Baridi kaka.
Poa.
Ule kaondoka wanafiki wale pale walikuwa washaanza. Umeona muda wote tumebishana. Tumebishana, tumevutana vutana, mtu mpaka anakuja anataka kutuletea uchawi hapa rafiki yangu. Tuingie basi.
Poa. Vipi? Ah, poa. Fresh. Ah, poa.
Ile naona hai hai. Na mijasho juu.
Jua, jua, jua. Du, sema nini? Mimi nina mchongo.
Ah, wewe michongo yako inakuwa madirisha sometimes. Sisi nakujua.
Wewe tulia, mimi nikupange basi.
Ehe.
Unajua nini? Kuna jamaa yuko na mwanafunzi.
Oya.
Mimi amenipa buku.
Ah, hai jamaa ndo mjinga kweli wewe. Yaani wewe mtu anaona
Mjinga wapi? Wewe nimekuja kuchukua tu tukachukua 10,000 sasa.
Hebu sikiza kwanza. Yaani wewe mtu ana wanafunzi, afu anakupa buku. Yaani umemfuma na mwanafunzi anakupa buku.
Sasa unajua nini? Elewa mazingira basi. Ndio maana nimekujia wewe.
Bwana wako wewe ofa sana.
Wewe fanya tumfuate basi.
Sikia, umeona mashine hizi? Umeona hizi?
Ila mazoezi muhimu ujue.
Huyo leo anaenda kutoa 10,000.
10,000 baba. Wewe pale si tukifika nini? Moja kwa moja wewe.
Haina maongezi babu, tuenzetu.
Sasa ni mwanafunzi. Hapo mtu wewe. Wewe unajua nini? Wewe mtaji yako 10,000. Wewe kakupa huko. Amenipa buku. Hii hapa. Nimeweka hapa. Hii hapa.
Sikia mwanangu, hela nyingi.
Wewe yuko na mwanafunzi wewe.
Wewe leo tunapata hela.
Humu.
Oya mwanetu. Njoo huku bana. Njoo huku bana wewe, wewe unajua kuna kesi hapo.
Ndio huyu huyu huyu.
Vipi wazee, vipi?
Huyu hapa.
Oya sikio zote itikadi hizo, njoo kwanza huku tuelewane kwanza.
Mbona maidi? Oya vipi babu?
Ah!
Oa.
Ah, hebu subiri kwanza, subiri. Wewe njoo hapa, njoo. Wewe unafanya nini?
Oya vipi? Oya wale vipi wale
Tulia basi, tulia.
Njoo kwanza.
Babu vipi, mbona mnataka kuniharibia babu mimi?
Wewe mwanangu unaita masiala?
Masiala vipi babu?
Eh? Njoo huku, njoo huku.
Alafu tulia wewe.
Subiri hapa hapa. Wewe unanitia masiala mimi?
Masiala vipi?
Nakuuliza unanitia masiala mimi?
Kivipi babu mnaniharibia?
Huyu mimi mdogo wangu. Huyu mimi mdogo wangu. Oya babu. Kakwambia nini huyu?
Mdogo wako.
Wewe tulia kwanza.
Bwana nipata
Unajua ana
Tulia vipi?
nauli.
simu wewe.
Babu acha mambo hayo. Mimi mdogo wangu huyu.
Blaza, mbona wewe naambia tulimalizana huyu?
Nini? Atakwambia nini sasa? Umemalizana na nini? Umempa buku huyu?
Ah.
Umpuuzi nini? Mimi mdogo wangu huyu.
Wewe una 10,000 hapo.
Una
10,000 ya nini babu? Mimi mdogo wangu nataka nipe mimi 10,000 ya nini? Eh?
Blaza, mimi na 2000 hapa hapa ndani.
2,000.
Oye babu unasemaje? Nakuuliza unasemaje? Eh? 2,000 ya nini wakati mimi mdogo wangu huyu?
Hiyo haina shida. Fanya toa 10,000 kwanza.
Wewe usilete itikadi hizo, mimi mdogo wangu babu. Hata kama mwanangu sio kiivo, toka kwanza na mwenyewe. Toka.
Blaza, sikiza nikwambie kitu.
Nini?
Ngoja niongee.
Unataka kuongea nini?
Wewe mtoto wa kiume, unajua bwana? Wewe mtu mzima.
Cheki mpaka namshika mdogo wangu nikushike wewe kwanza.
Sikiliza. Ah, nisikilize basi.
Nini?
Tunaongea, tunaelewana.
Eh.
Mimi na wewe, umesikia?
Na wewe unaenda wapi huku sasa?
Nani?
Ah, mimi nishawafi.
Subiri, subiri kwanza.
Twende kwanza huku.
Subiri, subiri nimalize.
Umalize nini?
Nani? Samani, nikuonyeshe tu usaidi. Leta begi lako nimuonyeshe kitu. Leta begi lako nimuonyeshe kitu.
Unaonesha nini?
Wewe fanya mchakato wa 10,000 tu.
Umeona blaza? Subiri nikuonyeshe.
Wala usijali.
Umeona wasanii?